Hello, habari. Kwa majina naitwa Dr. Husna Lusasi. Tuko hapa Dubai, tumekuja kwa ajili ya vacation. Niko na mama zangu wawili, watajitambulisha mpate kuwafahamu. Mama, karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Agripina Patrick Boisafi. Niko hapa Dubai kwa vacation kupitia kampuni yetu ya Kimarekani ya Neolife. Ni fursa ambayo nilikutana nayo kwa muda mfupi, lakini nimeweza kuja Dubai kwa ajili ya kipengele cha vacation na lifestyle.
Hongera sana mama. Mama, karibu.
Asante sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Adeline Mlai, mimi ni Sapphire Director. Niko hapa Dubai kwa sababu nimekuja kutembea, kupata lifestyle, kwa sababu baada ya kujiunga New Life nimekutana na biashara nzuri, watu wenye upendo ambao wamenifanya hata siku ya leo nikaweza kuwa hapa Dubai kwa ajili ya kula lifestyle. Kwa hiyo nina furaha sana na namshukuru Mungu kwa ajili ya kuwemo ndani ya familia ya New Life.
Hongera sana mama.
Asante.
Sasa naomba Mama Agripina utuambie ni nini hasa kilikufanya uanze hii biashara
Kwa ukweli kabisa, wakati mimi naanza hii biashara nilikuwa sielewi, ila kwa sababu nilishirikishwa na rafiki yangu na sikutaka kumwangusha. Kila mara alipokuwa akiniambia, mwishoni nikaona ngoja nimuunge mkono, kwa sababu ni rafiki yangu, hawezi kunishirikisha kwenye kitu ambacho hakina manufaa. Kwa hiyo nilijiunga, na baada ya miezi kama mitatu minne, nilianza kufanya hii kazi rasmi.
na faida gani umeipata mpaka sasa? Je, unajutia? Kwa sababu ulianza ukiwa hujui unachokifanya, ulikuwa hujaamini, ulifanya tu kumuunga mkono rafiki yako. Kuna majuto yoyote au kuna faida umezipata?
Kwa kweli majuto kama majuto, hapana. Nimekutana na excitement nyingi sana, na kila hatua ninayopiga naona kwamba kuna kitu kingine cha mafanikio kinaongezeka. Nilianza sikujua kwamba kuna vyeo, kuna manager, kuna senior manager, kuna executive manager, kuna director na vyeo vingine vikubwa kabisa vya juu. Kwa sielewi na sikujua pia kwamba kadiri unavyopanda cheo ndo kadiri na bonus yako inaongezeka. Kwa hiyo kila mwezi kwangu nakutana na excitement kubwa kabisa. Kila mwezi ulipokuwa unaongezeka, kipato changu kilikuwa kinaongezeka. Afya yangu imeboreka sana kwa sababu natumia bidhaa za Neolife ambazo ni virutubisho halisi na vinafanya kazi kwa 100%.
Hongera sana mama. Na je, wewe ni mwanamke ambaye uko busy sana, una shughuli nyingi unafanya, lakini kwa muda wako mdogo wa ziada umeweza kufanya hii biashara. Unaweza ukatuambia unawezaje kubalance mambo yote haya ili hata yule mfanyabiashara mwingine au mtu yoyote yule ambaye anafanya shughuli nyingine aweze kuona kabisa kwamba hata yeye kwa muda wake mdogo wa ziada anaweza akafanya hii biashara. Ni namna gani unaweza kumudu?
Ni kweli kabisa, nina majukumu mengi, nina kazi nyingi, lakini na hili nimelichukulia kama mojawapo ya kazi yangu, kama mojawapo ya jukumu langu, kwa sababu kila unachokifanya kuna matarajio mbeleni. Na mimi matarajio yangu ni kuongeza kipato changu kwa kiwango kikubwa. Zaidi ya kuongeza kipato ni kuboresha afya yangu pamoja na familia yangu. Tunajua kabisa maradhi ni mengi, matatizo ni mengi ya kifamilia, ya kibinafsi. Kwa hiyo natarajia kadiri ninavyoendelea kuwepo, nitaendelea kujua vitu vingi, nitaendelea kujua hii fursa vizuri, na zaidi natamani niwashirikishe ndugu, jamaa na marafiki ili waje waone na wapate mafanikio yaliyopo ndani ya Neolife.
Asante sana mama, hongera.
Asante sana.
Mama Adela, unaweza ukatuambia nini haswa kilikufanya ukaanza hii biashara na mpaka sasa hivi ni mafanikio gani uliyoyapata kupitia hii biashara? Maana wewe una biashara yako nyingine kubwa tu ambayo inakuhitaji, lakini kwa muda wako mdogo wa ziada huko unafanya hii biashara tena serious na umeweza kufika mbali. Nini hasa kilikufanya uanze biashara na mafanikio yako mpaka sasa?
Asante sana kiongozi.
Kwa kweli kilichonifanya nikaianza hii biashara ni baada ya kukutana na tangazo kupitia mtandao wa Facebook. Nilikutana na tangazo la Dr. Hosna Lusasi ambaye ndio kiongozi wetu kwa sasa. Basi alikuwa ameweka hapo kontakti zake. Nilisoma lile tangazo, nilichukua namba za simu, niliwasiliana naye. Basi aliweza kunishauri kutokana na alivyonisikiliza. Basi kwa sababu nilikuwa na tatizo la kiafya, aliweza kunisaidia bidhaa, niliweza kuzitumia na afya yangu iliboreka. Namshukuru Mungu sana, yote aliyonishauri nilichukua hatua mara moja, nikaweza kufanya. Lakini narudi kwenye faida, kwa kweli sijutii kuwemo ndani ya New Life. Kila wakati najisikia very excited kwa sababu nimekutana na watu wenye upendo, watu ambao wakati wote wanakutia moyo kwamba unaweza. Lakini pia nimeweza kusaidia watu wengi ambao na wenyewe nimeweza kuwashirikisha biashara na wenyewe wamejiunga na wenyewe wanafanya biashara na wanaendelea kupata mafanikio mengi yaliyomo ndani ya New Life. Matarajio yangu mimi, matarajio ni kuendelea kuwasaidia watu wengi sana, lakini pia kuendelea kustep kuwa kiongozi kwenye zile ngazi za juu ambazo zipo, lakini pia kufanya yale majukumu kama jinsi ambavyo kampuni inatuelekeza. Nimepata faida nyingi sana tangu nimekuwa New Life. Kwanza nimepata faida ya afya njema mimi na familia yangu, lakini pia nimepata kipato ambacho kila wakati kimenifanya mimi niendelee kuwa na tabasamu. Lakini pia nimepata lifestyle mpya ambao kwa ziko nyingi, lakini kwa leo mojawapo ni kama hivi, niko Dubai, nakula raha, nakula new lifestyle.
Hongera.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu.
Hongera sana mama, hongera sana. Kwa hiyo nje ya kupata pesa pia tuna kipengele cha lifestyle ambapo tunapata nafasi ya kusafiri ndani na nje ya nchi tukiwa tumelipiwa kila kitu, na leo hii tuko Dubai. Lakini kabla ya kuja Dubai, kuna safari za nyuma ambazo tulifanikiwa kwenda. Mimi personal nilishapelekwa Arusha kulisha wanyama, nimepelekwa Zanzibar mara mbili, Bagamoyo mara mbili, lakini leo hii niko Dubai nikifurahia maisha. Mama, wewe umeshapata safari ngapi tangu umeanza biashara? Hii ni safari yako ya ngapi?
Mimi sina muda mrefu kwenye biashara, nimeanza mwezi wa kwanza, lakini rasmi kabisa ni mwezi wa tatu, na nilipata safari ya kwenda Zanzibar. Tulikaa Zanzibar kwa muda wa kutosha, tulienjoy, tulikutana na watu na sisi wenyewe. Watu wengi tulikuwa hatufahamiani, lakini ilikuwa ni sehemu ya makutano kwa wale wote ambao tulikuwa tunafanya biashara hii, na tulifanikiwa kwenda Zanzibar. Kuja Dubai ni mara yangu ya kwanza kupitia fursa ya New Life. Kwa kweli tumekuwa na excitement kubwa sana, tumetembea, tumeona mji vizuri, tumefanya mambo mengi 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 ambayo hata mtu ungekuwa umekuja peke yako isingekuwa rahisi kupitia ratiba zote ambazo sisi tumeweza kuzifikia.
Nini haswa kimekufurahisha kwenye safari hii ya Dubai ambacho utakikumbuka siku zote?
Nitaikumbuka sana safari yetu ya kwenda Jangwani, ilikuwa nzuri, tulikutana na vitu vingi, matukio mazuri, tulikaa tukaenjoy sana. Lakini pia zaidi kulikuwa na cruise boat dinner. Tulikuwa very excited, tulikula chakula kilikuwa kizuri, watu walikuwa wengi, kila mmoja kwa namna yake alipata burudani, na ni tukio ambalo kwa kweli sio rahisi kulisahau, na mengine mengi ambayo tumeyapitia sio rahisi kuyasahau.
Ulisahau. Hongera. Hongera sana mama. Na mama, hii ni safari yako ya ngapi na New Life?
Kwa New Life hii ni safari yangu ya kwanza kuja Dubai.
Lakini ulishawahi kwenda wapi kabla ya kuja Dubai kupitia hii biashara?
Kupitia hii biashara nimesha kwenda Zanzibar, na kule Zanzibar kwa kweli tulifurahi sana, tulienjoy sana kwa sababu tulitembelea sehemu mbalimbali. Kwa New Life ilikuwa ni mara ya kwanza kwenda Zanzibar, lakini kwa mimi binafsi nilishawahi kwenda Zanzibar, lakini nilivyoenda mimi na familia sikuenjoy kama nilivyoenda na New Life. Kwa kweli nilivyoenda na New Life nilienjoy sana na nilijua Zanzibar kwa mapana zaidi, na kulikuwa kuna vitu vingi vya kufurahisha ambavyo vinakutamanisha.
Na nini hutokisahau kwenye safari hii ya Dubai? Kilichokufurahisha sana?
Kwenye hii safari ya Dubai, yani ni mengi, lakini labda nizungumzie tu hayo machache. Mojawapo ni kule Jangwani, ambako kule Jangwani tumeweza kupiga picha na mabundi, tumepiga picha na ngamia, lakini tumepanda yale mapikipiki pasipo kujali kwamba wewe una umri gani, ni mtu mzima kiasi gani, lakini furaha ni furaha tu, ikija inabidi uitendee haki.
Yes.
Kwa hiyo hiyo ni mojawapo, lakini kingine ambacho sitakaa nikisahau ni jana ile cruise boat dinner tulipopata kule tulikwenda jana. Kwa kweli mimi kwangu binafsi nilifurahi sana, nilienjoy sana, hasa pale tulipocheza mziki tukafurahiana, kila mmoja akamfurahia mwenzake, tukala pamoja, lakini tukala chakula ndani ya meli huku inatembea, lakini tukaweza kuona tena vizuri mji wa Dubai, kuona zile taa zinavyowaka kwa mbali. Kwa kweli kwangu nilienjoy sana na namshukuru Mungu sana kuwepo New Life, maana vitu kama hivi nisingeviona.
Hongera mama, hongera sana wapendwa, kwa mnaotutazama na kutusikiliza. Mimi ni daktari, nafanya biashara hii kwa muda wangu wa ziada. Mama hapa ni mfanyabiashara, anafanya biashara hii kwa muda wake wa ziada. Mama pia ni mfanyabiashara, anafanya biashara hii kwa muda wake wa ziada. Mimi ninatokea Mkuranga, mama anatokea Kilimanjaro, mama anatokea Kilimanjaro. Nachoweza kukuambia, hii ni fursa sawa kabisa kwa watu wote, ni fursa sahihi kabisa kwako. Haijalishi wewe ni mama wa nyumbani, umesoma, hujasoma, una shughuli nyingine, kazi nyingine au biashara nyingine, bado una nafasi sawa sawa ya kufanya hii biashara na ikakutimizia ndoto zako zote. Faida kuu ni tatu: tunapata afya bora sasa familia zetu, tunapata pesa, lakini pia tunapata nafasi ya kufurahia maisha kupitia hizi safari za ndani na nje ya nchi tukiwa tumelipiwa kila kitu. Kwa hiyo ni kitu sahihi sana. Kama ulikuwa bado unajiuliza, una wasiwasi, usiwe na wasiwasi, tutakushika mkono, tutakusaidia hatua kwa hatua mpaka na wewe uweze. Ni biashara pekee ambayo utashikwa mkono, utafundishwa mpaka utafanikiwa. Kama sisi tumeweza, hata wewe unaweza.
Hata wewe unaweza.
Karibu sana, uungane nasi, utatutafuta kwa namba zetu tutakazoweka hapo chini. Tunakupenda sana, tunakukaribisha tuweze kufanikiwa pamoja.